Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, jimbo la Borno nchini Nigeria lashuhudia idadi kubwa ya wimbi la wakimbizi wa ndani katika wiki ya mwisho ya mwaka jana. Vikosi vya Umoja wa Mataifa vya kuweka utulivu nchini Mali, MINUSMA, ni zaidi ya kulinda amani. Na leo mashinani tutazisikia harakati za serikali ya Tanzania za kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapatiwa kipaumbele kwenye ajira. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube kutoka hapa Marekani. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Januari 2 mwaka 2019. Kwa niaba ya wenzangu wote hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa ninakutakia heri ya mwaka mpya wa 2019. Na sasa karibu tuingie kwa kina katika habari zetu. Huko nchini Nigeria imeelezwa kuwa maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi hiyo kwenye jimbo la Borno yameshuhudia idadi kubwa ya wimbi la wakimbizi wa ndani katika wiki ya mwisho ya mwaka jana. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM limesema wimbi hilo la wakimbizi linafuatia mapigano kati ya vikundi vilivyojihami na jeshi la Nigeria kwenye jimbo hilo la Borno. Takriban wakimbizi wa ndani 8248 wamewasili katika miji ya Maiduguri, Baga na Kukawa na tayari wamepatiwa misaada ya kibinadamu, ikiripotiwa kuwa wengi wao tangu wamewasili hawana makazi pamoja na huduma za msingi za kujisafi. Mchanganuo wa taarifa ya IOM unaonyesha kuwa kambi moja huko Maiduguri imepokea kaya 1517 au jumla ya watu 5824, ilhali huko Baga jumla ya watu 1779 wamepatiwa hifadhi. Katika kambi ya Madinatu kwenye jimbo hilo la Borno, wakimbizi wa ndani 1868 walipokelewa kutoka eneo la Baga ambako hali ya ukosefu wa usalama imeshamiri. Wakimbizi hao wa ndani wengi wao wakisema kuwa kata ya Baga huko Kukawa ndio makazi yao ya awali na kwamba kilichochochea wakimbie ni mashambulizi kwenye eneo lao sambamba na ukosefu wa usalama.
Tangu kupitishwa kwa azimio la kuongeza muda wa vikosi vya Umoja wa Mataifa vya kuweka utulivu nchini Mali, MINUSMA, na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kazi ya kulinda raia na mali zao zimepelekwa hadi katikati mwa Mali, katika maeneo ambako ni vigumu kuyafikia ikiwemo vijijini. John Kibego na ripoti kamili.
Ni ndege ikitua katika kijiji cha Dangatene nchini Mali ambacho kinajumuisha nyumba chache zilizojengwa kwa udongo. Ni hali ya mgeni njoo mwenyeji apone kwa wanakijiji ambao wamepanga foleni wakisubiri wageni wao kwa ajili ya kupokea matibabu. MINUSMA inasema imeweza kutibu watu takribani 200 katika kijiji hicho, kazi ambayo wanasema inahitaji kujitolea na zaidi ya yote uvumilivu. Luteni Tafsiri Gweye ni afisa wa afya kutoka kikosi cha Senegal.
On prodigue des soins dans un cadre bénévole et humanitaire pour aider les populations reculées à recourir au moins à des besoins sanitaires qui sont immédiats.
Tuko hapa kama wafanyakazi wa kujitolea na wa misaada ya kibinadamu kusaidia wakazi wa mashinani kukabiliana na mahitaji yao ya kimsingi ya afya. Kwa sababu hatuna vifaa vyote ambavyo tunahitaji, tunafanya kila tuwezalo kukabiliana na hali ya sasa.
Comme on n'a pas malheureusement tout l'arsenal thérapeutique nécessaire, on fait de notre mieux pour remédier à certaines pathologies que l'on voit ici.
Ujio wa vikosi hivyo umeleta furaha kwa wanakijiji akiwemo Kunyi Wene, mwanamke mwenye umri wa miaka 62.
Baada ya kuchunguzwa, nimeandikiwa dawa na nimepatiwa. Nina furaha sana baada ya kufanyiwa uchunguzi na daktari. Nimejisikia nafuu baada ya ushauri wa daktari. Amefanya kazi nzuri.
Mzozo ulioanza mwaka 2012 nchini Mali umesababisha watu wengi kufurushwa makwao na ukiukwaji wa haki za binadamu kwa wakazi wa eneo la katikati mwa nchi hiyo.
Na punde ni mashinani ambapo leo tutakuwa nchini Tanzania. Ni habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele.
Katika mwendelezo wetu wa kupitia taarifa ambazo zilikuwa na uzito wa juu kwa mwaka wa 2018, mwaka uliopita, tunakurejesha kwa Lubunga Mwenda na Babo, mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambaye baada ya kuishi ukimbizini Tanzania sasa amepata uraia wa Marekani, ikiwa ni manufaa ya mpango wa shirika la Umoja wa Mataifa la UNHCR la kuwapatia wakimbizi hifadhi kwenye nchi ya tatu. Grace Kaneiya anakurejesha kwenye taarifa hiyo ya tarehe 13 Novemba mwaka 2018.
Ukimbizi haukuanzia Kongo au haukuanzia Afrika, ukimbizi ulianzia tangu kwenye Biblia.
Hii ni sauti ya Lubunga Mwenda na Babo, mkimbizi kutoka DRC ambaye aliishi katika kambi ya Nyarugusu nchini Tanzania. Kijana huyu ambaye alikimbia DRC miaka ya 90 akiwa na umri wa miaka 5, katika mahojiano maalum nami jijini New York, Marekani mwezi uliopita wa Novemba, nilimuuliza kile anachokumbuka katika safari yake ya kutoka DRC hadi Tanzania.
Najua tuliingia kwenye boti, tukaingia kwenye hiyo boti tukaenda mpaka Tanzania, tukaishi pale, tulikuwa tunalalia kwenye mahema. Baada ya miezi tukaanza kujenga nyumba. Baada ya hapo tukawa na nyumba za tofali, tukaanza kwenda shule. Wakati tumefika, maisha yalikuwa ni kwamba mnaenda mnapokea chakula, kuni tulikuwa tunajitafutia wenyewe. Kuna kipindi tulipata nguo na viatu, lakini hiyo ilikuwa kipindi bado tunafika.
Mzawa huyu wa DRC licha ya kwamba sasa yuko Marekani ambapo amemaliza shahada ya kwanza na sasa anafanya kazi, bado analilia nchi yake.
Ni huzuni sana na roho yangu inauma kwa sababu mimi ni Mkongomani, na wakati naangalia kwenye news kuna watu wameuawa, vijana wadogo wanapewa masilaha, wanawake wanabakwa, roho inauma sana, lakini na imani ya kuwa ipo siku Kongo kutakuwa amani.
Sasa hivi Mwenda na Babu ana ndoto za kusoma hadi shahada ya uzamili na anasema elimu imekuwa msingi muhimu katika maisha yake.
Nilikuwa na matumaini ya kwamba kuna kitu ambacho kitakuja baada ya hii vita, kuna kitu ambacho kitakuja baada ya mimi kuishi hapa kambini, na sikukata tamaa kwa sababu niliamini kwamba shule ni msingi wa maisha. Baba yangu na mama yangu walienda shuleni, walisoma. Kwa hiyo waliweza kunipushi sana mimi ili niende shuleni, na waliniambia kwamba hata kama wewe ni mkimbizi ni lazima uwe unapata grade nzuri, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua yanatokea kesho.
Hata hivyo, ukosefu wa amani DRC bado ni kidonda moyoni kwa Lubunga.
Na sasa ni mashinani ambapo naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi na vijana na walemavu, Stella Ikupa anazungumzia harakati za serikali ya Tanzania za kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapatiwa kipaumbele kwenye ajira.
Kitu ambacho tunakifanya kama serikali sasa hivi, tuna hawa maafisa kazi wetu ambao sasa tumekwisha toa maagizo kadhaa kwamba wajitahidi wanapokuwa wanafanya zile kaguzi, basi wao wanaangalia na hilo eneo. Lakini katika pia kuhakikisha hilo, kuna ile nani tunaita kwamba ni mwajiri bora wa mwaka. Huwa kuna hiyo event kila mwaka. Sasa katika ile pale yule ambaye anapatikana kwamba ni mwajiri bora wa mwaka, kipengele kimojawapo ambacho kinamfanya awe mwajiri bora wa mwaka ni katika huwa inaangaliwa kwamba ni kwa kiasi gani ametimiza masuala ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo pia inakuwa ni chachu kwamba waajiri sasa wanaona kwamba hili eneo ni lazima walifanyie kazi. Lakini pia pamoja na hizo kaguzi na mbali na hizo kaguzi, lakini pia tumeendelea kuongea na kutoa rai na matamko mbalimbali kwamba sasa ifike wakati watu wenye ulemavu waweze kupata ajira.
Namna hivyo ndivyo natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.